Sasa mimi naomba sasa ni unisikilize mama yangu, na mimi nakuja huko kwenu Mbeya. Kosa kubwa litakaowagharimu watu wengi sana, sio wewe peke yako, watu wengi sana, na tuombe Mungu wanaotusaidia wasikate kutusaidia. Unajua, unapokula ARV alafu ukaiacha ghafla ni kosa kubwa sana sana, kwa sababu unapokula dawa ya ARV maana yake unakubaliana na kuacha uhalisia wa kinga yako, unaanza na uhalisia wa kinga nyingine. Sasa utakapoiacha ghafla, ule mfumo wa kinga yako inakuwa changamoto. Kwanza kajitokeza vitu vingi ambavyo vikakukatisha tamaa. Maana yake unaweza kuugua hichi, unaweza kuugua hichi, kwa sababu mfumo wa kinga yako hauko sawa. Ndio maana hata alioanzisha hiyo taasisi aliwahi kusema kabla ya kwenda kula ARV tafuta ufumbuzi, utakapokwenda maana yake huna njia kwa mujibu wa sayansi ambayo anasomea mtoto wako, hauna njia. Sasa ikitokea wakubwa wakasimamisha kama wanavyodai watasimamisha, aidha ikitokea nafasi watu wakuwa wanazinunua itakuwa vizuri. Ikiwa hakuna kuzinunua, tutapoteza watu wengi sana, kwa sababu tumeshaondoa ule mfumo wetu asili, tunaishi na mfumo ambao sio asili. Sasa hii ni moja ya tatizo linalowakuta watu wengi wanaoishi na VVU. Ukitaka kuepukana na huo mfumo, lazima ukutane na mtu mwenye kujua sana damu, namna gani anaweza akaibadilisha damu yako ili mwili wako akaurejesha katika mfumo wake ule ule wa zamani. Hili ndio kosa ambalo watu wengi wanakutana nalo katika kuacha ARV. Haya, turudi kwenye CD4. CD4 anasema ziko 80. 80 ni kiwango kidogo, kama kweli iko 80 ni kiwango kidogo. Kiwango kinatakiwa kianze kwenye 300, 200 mpaka 350 mpaka kwenda kwenye 1500. CD4 zinatakiwa zianze kwenye kinga, lakini kinachoondoa CD4 mwilini ni vitu vingi sana, ni vitu vingi sana. Kwa lazima tujue ni kitu gani na kitu gani kilichokuwa mwilini kinachofanya kinga zishuke. Lakini kabla ya kwenda kwenye kinga kushuka, usipime maabara moja ili upate majibu sahihi. Pima zaidi ya maabara tatu. Ikitoka yote iko sawa, basi lichukue lile ndio liko sawa. Kwa sababu damu inaenda inabadilika na majibu yanabadilika. Kuna mtu anaenda anapima hapa anaambiwa CD4 zako ziko kiasi fulani, akipima hapa anaambiwa CD4 zako ziko kiasi fulani. Kwa hivi vina na kitu kibaya zaidi ni malaria, inaua sana kinga kuliko chochote, kuliko hata ukimwi wenyewe. Kwa hiyo ni vizuri unapotaka kupima CD4 hata hiyo viral load. Ni kipimo hichi kinaonyesha uko wiki, yani, na nimechukua dakika 10, nimekirekodi dakika 10, kiko wiki. Ndio maana napata wakati mgumu kukubaliana na hayo ambayo anasema mtoto wako, lakini kwa sababu najua mfumo jinsi ulivyo, ni vizuri ujiridhishe kwa kupima hospitali zaidi ya 2 3, tena za serikali. Itakusaidia kupata picha halisi nafasi yako au ugonjwa wako uko kiwango gani. Kama una swali niulize, kama huna niambie. Lakini mimi ninachokiona ni hicho, ushauri wangu ni huo. Na mnapoamua swala la ARV lazima mtulize akili, muwe na maamuzi Yaliyo sawa. Ukiwa na maamuzi ya hivi utapoteza mwelekeo, poteza mwelekeo. Lazima ukae na mumeo au na mtoto, mkae mshauriane, bwana, si tumeamua tufanye hivi, basi fanyeni hivi, si tumeamua tufanye hivi, fanyeni hivi. Lakini mara unakula, mara unaacha, mara.